Mr. Speaker, a month ago tumezika Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga kifo yake iliuma kila mtu. Hapa tunajua. Mr. Speaker, hiyo family, Odinga's family bado iko na uchungu, Mr. Speaker. Sincerely speaking. Huyo Mama Ida is old enough kukuwa mama yangu. Is old enough kukuwa mama ya mtu yote yenye ako hapa. Is old enough kukuwa mama ya Babu Owino, kukuwa mama ya Maverick Aoko, kukuwa mama ya Jalas. Na niko na Maverick Aoko. Unajua Maverick Aoko, wewe hata kama unajua mimi siku hizi sitaki kutusi wanawake. Juu tulishaongea. Lakini kuna vitu unafaa kuongea kama unaangalia. Mama Ida ni mtu mkubwa bwana. Hata mimi sitaki, hata mimi sielewani na Gaucho.
Eyawa.
Unasikia? Cause Gaucho sioni kitu yenye hakuna kitu tunaweza fanya na Gaucho. Hakuna. Hakuna. Na kuna connection yenye Gaucho pia anaweza nipea na sitaki. Lakini mimi naona Maverick Aoko naunganisha Gaucho na naunganisha Mama Ida Shwali, ndugu zanguni. Kuna vitu zingine hata kama mtu unataka kutweet. Hizi ndio vitu iliua Albert. Mambo tu ya kutweet ovyo ovyo hapa. Tunafaa kufocus na kuangalia mbele. Hizi vitu iliua Albert ametolewa hapa Homa Bay. Mambo ya kutweet akaletwa hapa Nairobi, akakufa hapa kwa nini polisi. Sasa Maverick Aoko yeye saa hii anatusi Mama Ida, anamuunganisha na Gaucho. Eti Gaucho eti kuna venye ako naye na Mama Ida.
Eyawa.
Ujinga si ujinga bwana.
Mjinga akulwe,
Maverick Aoko, you are just nothing but stupid.
Come again.
Unasikia? Oleka, tafuta mtu akuoe.
Hata mwenda wazimu.
Unasikia?
awache kukula kwenye choo.
Tafuta hata mwendazimu akuoe.
Salasi hana bibi.
Tafuta hata watu wanagurumisha masauti hapo kama hawakuoe. Unasikia?
Boka na ako na.
Atafuta hata Peter Salasya.
Therefore, after hao kukuoa wakupe mimba uache mambo mingi.
Wewe patia 7 hours.
Mama Ida Odinga must be respected. Mama Ida Odinga ni mzazi bwana. Mama Ida Odinga ni mzazi. Mzazi wa Winnie Odinga, mzazi wa Junior, mzazi wa Rosemary. Mama Ida Odinga is a parent. Therefore, she should be given respect. Hiyo kitu imeniudhi sana kwa sababu mimi ni mzazi wa watoto wanne. Lakini nikiona mzazi mwenzangu anatusiwa.
Endelea tu na ukweli. Endelea tu na ukweli yenye ulikuwa unaongea.
Wewe, my friend.
Endelea tu na ukweli.
My friend.
Endelea tu na ukweli baba.
Unajua nywele sauce anadhani mimi ni kama yeye.
Endelea tu na ukweli.
Wewe najua familia yako iko kwa nywele yako hapo umefunika.
Endelea tu na ukweli baba. Wewe umezoea kulala long ya jini. Endelea tu na ukweli.
So hiyo kitu kama mavijana umekuja kuongea hapa, condemn kitu kama hiyo, si kitu poa. Mama Ida baada kuna uchungu, baada na mono Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga alikufa na nini, na baada ametuachia hiyo gap. Na hii mambo ya Maverick Aoko hakuna mali inaingiliana na Babu. Hii nataka kuambia for free. Kwa sababu monetize Junet. Junet was Raila supporter. Junet was really abusing William Samoei Ruto wakati walikuwa nini opposition. Angalia sasa njoo clips sasa njoo. Unasikia? So it doesn't mean ati wakati Junet alikuwa anatusi Ruto eti Raila ndiye alikuwa anamwambia. Maybe Raila hatajui anything. So Babu being a friend of Maverick Aoko does not mean that Babu ndiye anamtuma. My friend, Babu hawezi tuma Maverick Aoko atusi Mama Ida bwana.
Babu ni rafiki yake.
Kwani kukuwa rafiki na mtu it means akifanya kitu mbaya we ndio unakuwa involved.
Na Kisongo inasema show me your friends.
Unasikia? Hiyo kizungu yako jiweke bwana.
Mama, hiyo Kisongo utoe kwa
Ina hizo ndio vitu tunafaa kusema. Babu must be respected.
True.
Na ninajua kuna njama na kuna watu wanaweka meeting asubuhi, usiku, mchana that they want to eliminate Babu Owino. Let me tell you,
Eyawa.
Wewe.
matako yenu itafinywa kweli kweli. Babu Owino is the next big thing, my friend.
Hapo ni sawa.
Unasikia? Babu Owino is the next big thing.
Hii Kenya hii.
Na tunamtakia mazuri. Sasa kama mnataka kumwattack kwa mambo za ovyo ovyo hatutakubaliana nayo.
Jirongo ameenda.
Babu Owino cannot pay anyone to abuse Mama Ida Odinga bwana.
Kweli, kweli, you are very wise. Huyo ni president to be.
Raila Amolo Odinga ametoa Babu Owino from crash. Sasa Babu Owino sasa anaweza tusi aje Mama Ida Odinga?
Kweli. Kweli.
Tuachane siasa za ujinga ujinga.
Future leader.
Tuanze siasa za ujinga ujinga. Mr. Speaker, nikimalizia, nataka kusema hivi. Kama hutaki Babu Owino, sema hapa kwa bunge.
Eyawa.
Unasikia? Wacha kuenda kwa msituni unadhani ati huko ukisema itakuwa.
Ati hautasikikwa.
My friend, Kama hutaki Babu Owino, sema tu hapa humtaki.
Sema kwa kamera.
Si eti unaenda kwa siasa ya Wajaluo unampigia huko.
Yes.
Eti Babu Owino, eti Mr. Speaker, hii wacha nikwambie. Eti mtu anasema alienda kwa ofisi ya Babu Owino. Na the only thing Babu Owino anaweza mpea eti ni kazi ya watchman. Speaker, wacha nikuulize.
Ah.
Speaker, wacha nikuulize.
Tena alitaka hiyo kazi.
Speaker, wacha nikuulize. Hujakuwa qualified, Mr.
Si unaonanga?
Speaker, kwa anything.
Yes.
Hujakuwa qualified kwa anything. Then umeet Babu Owino. What do you expect from that man? Si akupea kazi available.
Wanatoroka. Si hata Nuru Okanga alienda kwa Raila akapewa kazi ya kulinda boma akatoroka.
Akupea kazi available. So Babu Owino ana deal tu na wewe according to the nini venye uko.
Si alipewa kazi ya security kwa Raila akatoroka.
Unasikia? Qualification yako.
Nani?
Unasikia? Hauna hata certificate ya form 4 ya class 8.
Nuru Okanga alienda kwa Raila akapewa kazi ya ulinda soja akatoroka, na hakuna kazi anaweza fanya.
Then una blame Babu Owino hajakupea kazi. So tuwacheni ujinga. Then nikiambia, nataka kuambia.